Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Nataka niseme kidogo kuhusu mambo ya kijamii yaliyotokea hivi karibuni. Kulikuwa kuna tatizo lile la Master Life limezua taharuki. Watu wamepeleka fedha zao, fedha zimepotea. Habari iliyokuwepo mitaani ni kwamba serikali imesimamisha wale watu, kwa hivyo ndio maana pesa zimepotea. Nasema hamna taarifa, nikupeni taarifa. Master Life walikuwa wanachukua pesa za watu kwa madai kwamba ukiweka milioni 1 watakupa milioni 2 ndani ya miezi 3. Wakaanza kuchukua pesa za watu. Walichofanya ni nini? Wale walioingia mwanzo waliwapa hiyo milioni 2. Ukiweka 10 unapata 20. Watu wote wakajua mambo si haya bwana. Kuna watu wakaenda benki wakakopa kupeleka Master Life. Kuna watu wakachukua pensheni zao zile walostaafia zote wakapeleka Master Life. Kuna watu kulikuwa kuna fedha mpaka za mahujaji zimepelekwa Master Life. Kulikuwa kuna watu yani akiba za maisha yao zote wamepeleka Master Life. Master Life hawawezi kulipa asilimia 100 kwa 100, si kweli, hakuna biashara namna hiyo kwa miezi 3. Walivyoona watu wengi wanaingia, wakasema sasa sio 100 kwa 100, sasa 100 kwa 50. Ukileta milioni 10 tutakupa 15. Watu wakaona bado mambo mazuri, wakaendelea kupeleka mpaka tunawakamata wale mabwana washachukua fedha za watu 11,000. Kwa Zanzibar watu 11,000, watu wengi, umemgusa karibu kila mtu. Bilioni zaidi ya 11 zimekusanywa. Wakati tunawashika kulikuwa kuna bilioni 4.8 tu. Nyingine ziko wapi? Hakuna maelezo. Lakini niliwaita nikawaambia, sikilizeni, sie kukufungeni nyie hatutopata kitu. Pesa za watu zirudi. Tumekubaliana kwamba tutaziuza mali zao, tumekubaliana zitatafutwa zozote walizokuwa nazo nje ya Zanzibar zirudi, ili kila mtu apate chake. Kwa hivyo kusiwe na maneno kwamba serikali haishughulikii. Serikali imewasimamisha hawa kwa sababu tungeumia wengi zaidi. Kila mtu alikuwa anamwambia mwenzake, wewe unaweka pesa benki, nenda katoe, wape hawa. Benki ya Zanzibar amana zile za kupeleka watu imepungua kwa asilimia 24 toka Master Life imeanza. Kila mtu anaenda kuchukua anapeleka Master Life. Master Life sio kitu, sio biashara halali, ni wizi. Kuna wachache watapata, walio wengi wataumia. Hiyo ndio habari ya Master Life. Lakini kuna habari ya chanjo ya corona. Ndugu zangu, chanjo ya corona ni hiari. Hakuna mtu atakayelazimishwa kwenda kuchanja kama hataki. Lakini tusikubali kufikishwa sehemu tukaambiwa kwamba watu wakichanja wanakufa. Dunia yote inachanja. Leo tumesema hivi kwamba mamlaka ya Saudi Arabia ishasema mahujaji hawatopokelewa kama huna chanjo. Mimi kama kiongozi wa hii nchi nifanyeje? Niseme basi msende? Nimesema tutaleta chanjo, anayetaka akachanja, asiyetaka aache. Tuwaambie watu walielewe jambo hili. Serikali hailazimishi mtu. Mimi binafsi singependa mtu yoyote anilazimishe, iwe hiari yangu. Nataka nitachanja, sitaki basi. Nataka kwenda hija, sina budi, lazima nichanje, vinginevyo siendi hija. Hiyo ndio habari ya chanjo. Kwa hiyo tusiwe na maneno mengi kuhusu hili. Ndugu zangu, nimalizie, michango yenu imekuwa mingi na si rahisi kuijibu yote.
Lakini nadhani katika haya machache nilosema nitakuwa nimegusagusa. Kufanya ziara za majimboni nitafanya. Unajua, nilikuwa ninasema kwa makusudi kabisa, sasa hivi si wakati wa kufanya ziara za majimboni, kwa sababu mimi sipendi kufanya ziara za kwenda kutizama matatizo tu, napenda kufanya ziara za kwenda kutizama na mafanikio. Tutakapoanza kuweka barabara za ndani na kubwa, wakati tunaweka mawe ya msingi ya uzinduzi wa barabara, tutafika kwenye majimbo na kusikiliza na changamoto zilizobaki. Nimezungumzia maslahi utendaji wa chama, nimeshayazungumza. Wajumbe wa baraza la wawakilishi wakistaafu hali zao zinakuwa duni. Mimi nadhani hili ni nyinyi wajumbe mjipange. Kuna aina mbili ya pension. Kuna pension ya kulipwa kidogo kidogo kwa maisha yako na kuna pension ya kulipwa kwa mkupuo ukimaliza. Tumekubaliana watu wengine walipwe kwa mkupuo, wakiwemo wawakilishi na wabunge. Sasa ukishapata mkupuo tena ukautumia vibaya, hakuna wa kumlaumu. Barabara hii kuwa na vituo vya mabasi ambavyo viko nje ya barabara, hili nitalifikisha kwa wahusika. Kama ni chanzo cha ajali lazima tulishughulikie. Wenyeviti wa CCM hali zao duni kwenye matawi huko, nimeisikia. Na katika mazungumzo yangu nasema tutatumia rasilimali za chama, lakini kuna mbinu nyingine kujenga uwezo wa chama chetu. Ajira kwa vijana, nafasi zao zipeleke matawini, nimeshalizungumza hili. Ndugu zangu, sasa hivi kila siku tutalalamika na kulaumu tukiwa tunategemea ajira hizi za serikali. Lazima tutengeneze ajira mpya. Ajira mpya zinapatikana kutoka kwenye viwanda tunavyovikadiria kujengwa. Ajira mpya zitakuja kwenye miundombinu mikubwa ya bandari tunayozungumzia. Ajira mpya zitakuja kwenye kuwawezesha watu kujiajiri wao wenyewe. Serikalini idadi ni ndogo sana. Kila siku watu watasema wamepewa wao, sisi hatujapewa. Ni kwa sababu wanaochukuliwa wachache. Mimi nimeingia madarakani nimekuta ndani ya serikali kuna ajira ziada kuliko tunavyohitaji watu. Wanaajiriwa tu wawemo. Kuna watu wanafanya kazi moja watu 20. Matokeo yake ni nini? Wanakuja, wanaripoti, wanaondoka, wanaenda zao. Kazi hakuna. Kwa hivyo lazima tujipange upya katika ajira. Na ndio hayo niliyoyasema, ndio lengo langu.